Msikilizaji wa Love Zone Kiss FM, karibu katika simulizi na Flosha811, ambapo leo tunaanza simulizi yetu mpya kabisa ya More Than a Friend, zaidi ya rafiki, baada ya kumaliza Heavens Can Wait ya kina Sky pamoja na Lewis. Leo tunaanza simulizi mpya kabisa. I'm sure kwamba popote pale ambapo upo kuna yule mtu mmoja ambaye ni rafiki yako sana, na pengine kuna mambo kibao sana mmefanya pamoja ambayo hujawahi pengine kuyafanya na mtu mwingine yoyote, na ni kwa sababu tu huyo umempa nafasi ya zaidi ya rafiki. Msikilizaji wa Love Zone Kiss FM, kuna vitu vingi sana utaenda kujifunza kwenye simulizi ya More Than a Friend, zaidi ya rafiki, na I'm sure kwamba utaenjoy na kujifunza vitu vingi. Msimuliaji wako wa More Than a Friend, zaidi ya rafiki, na mtunzi ni mimi Florida Edgar Raymond. Unaweza ukaniita Flosha811, hivyo hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini pia ukurasa wangu wa Facebook napatikana kama Flosha TZ, and on my Twitter account napatikana kama Flosha811. Karibu katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri ya More Than a Friend, zaidi ya rafiki. Sikudhani kadri siku zilivyozidi kwenda, ukaribu wetu pia ulizidi kuongezeka maradufu. Alikuwa ni mcheshi sana, huwezi kamwe kuboreka ukiwa karibu na yeye. Mwanzoni ilianza kama utani, kama masihara, na sikutambua kabisa ni lini nilianza kuzama katika mapenzi mazito juu yake. Mara kadhaa nilijiuliza ni kwa nini ninampenda. Nikajaribu kujizuia lakini haikuwezekana kabisa. Nilikutana naye chuo kikuu nikiwa nachukua shahada yangu ya kwanza. Taratibu tukaanza ukaribu na kuwa marafiki. Urafiki ambao hata siku moja sikuwahi kabisa kutegemea kama ungenifikisha hapa nilipo. Urafiki wetu ulizidi kukua kadri siku zilivyozidi kwenda, kiasi cha kuibua maswali mengi kwa watu waliotuzunguka, huku wengine wakidai kwamba tuko katika mahusiano ya kimapenzi. Maneno mengi ya watu walizungumza juu yetu na hakuna aliyeweza kutambua ni nini hasa ambacho kinaendelea kati yetu. Sikuwahi kujali chochote walichosema watu. Sikujali chochote walichokizungumza juu yetu watu wote waliotuzunguka. Kwangu mimi nilijiona niko sawa kabisa. Ni kweli nilikuwa sawa kabisa na mara zote nilifurahi sana nikiwa naye. Nilidhani pengine ukaribu wetu ungepungua, lakini haikuwa hivyo. Ukaribu wetu ulizidi maradufu kadri siku ambavyo zilizidi kwenda. Sikuona kabisa njia ya kutoka katika urafiki huo ambao kwangu ulikuwa kama kifungo. Sikujali kama yeye pia alitamani hivyo hivyo. Nilichojali ni kwamba nilifurahia uwepo wake mara zote tulipokuwa pamoja. Ukaribu ambao kamwe sikutaka kuukosa kabisa, na mara kadhaa nilihofia kumpoteza kwani nilikuwa nimemzoea kupita kiasi. Siku moja usiku nikiwa nyumbani, niliweza kupokea simu yake. Aliniambia kwamba anakuja na tayari yupo njiani. Haikuwa ngumu kumkubalia kwani tayari alikuwa ni rafiki yangu sana. Nilifanya shughuli zangu zote na nilipomaliza nikaingia bafuni na kuoga vizuri kabisa kama mke aliyejiandaa kumsubiri mumewe ambaye anatoka safarini. Baada ya lisaa tayari nilikuwa nimemaliza kila kitu. Nikachukua sahani na kupakua chakula ambacho nilikuwa nimekiandaa mwenyewe siku hiyo. Taratibu nikaanza kula chakula huku nikimsubiria rafiki yangu ambaye Nilitamani sana kumuona na ni moja kati ya watu ambao nilikuwa ninawathamini sana. Baada ya kumaliza kula chakula, nikajilaza katika kochi lililokuwa katika chumba changu huku nikiwa nimevua nguo zote. Hodi, hodi. Sauti nzito na nzuri ilipenya moja kwa moja mpaka masikioni mwangu. Nikashtuka na kunyanyua simu yangu ili niweze kuangalia ni muda gani, kwani chumba tayari chote kilikuwa ni giza tupu. Mungu wangu, tayari ni saa 4 kasoro, nilijisemea huku nikiamka katika lile kochi na kuuelekea mlango. Kabla sijaufungua, niligundua kwamba sikuwa nimevaa nguo yoyote. Nikanyoosha mkono wangu na kuchukua taulo jeupe lililokuwa kitandani kwangu, kisha nikajifunga na kuurudia tena mlango. Karibu, nilimkaribisha huku nikimfungulia mlango. Alifungua mlango na kuingia, kisha akaurudishia mlango kwa nyuma. Ukweli nilikuwa nimemisi sana sana, na tayari ulikuwa umepita muda mrefu sijamuona. Nilimkumbatia na baada ya hapo tukaanza kupiga stori za hapa na pale. Baada ya muda aliniomba maji akaoge, nikampelekea maji bafuni na kumpatia taulo ili aweze kwenda kuoga. Tayari ulikuwa umeisha kuwa usiku sana, na alipotoka kuoga nilikuwa tayari nimevalia kaptula na kitop. Huku nimejilaza tena kwenye kochi. Akazungumza na kusema kwamba sasa niko poa kabisa, niko freshi. Alizungumza mara baada tu ya kutoka bafuni huku akiwa anajikausha maji mwilini. Alipomaliza alijitupia kitandani, mkononi akiwa ameshikilia simu yake ya mkononi. Mbona unalala kwenye kochi? The bed is more than enough for both of us. Alizungumza huku akinisihi nitoke kwenye kochi na kuhamia kitandani baada ya kusema kwamba kitanda kinatutosha wote wawili kwa sababu ni kikubwa. Msikilizaji, je, ni nini kitatokea? Marafiki hao wawili ambao wamezoeana sana na kwa muda mrefu, na sasa rafiki huyo wa kiume yuko nyumbani kwa rafiki yake wa kike na tayari amemaliza kuoga na anamsihi rafiki yake aweze kupanda kitandani, kwani kitanda ni kikubwa na asisumbuke kulala kochini. Unadhani ni nini kitatokea? Usikose kusikiliza mwendelezo wa simulizi yetu mpya kabisa ya More Than a Friend, zaidi ya rafiki, sehemu ya pili, Alhamis, kupitia hapa hapa Love Zone ya Kiss FM na Mwamba Pide Montana. You already know kwamba kuna watu ambao tumewapa nafasi kubwa sana katika maisha yetu, na kupitia More Than a Friend I'm sure utaenda kuenjoy simulizi hii vizuri kabisa, na kuna vitu kibao ambavyo utajifunza kupitia ukurasa wangu wa Instagram ambao unapatikana kama flosha811. Go comment, niambie unadhani ni nini ambacho kitatokea kati ya hawa marafiki wawili ambao of course walikuwa hawajaonana kwa muda mrefu sana na ndio wameonana na ni wawili tu katika chumba cha yule msichana. Drop your comment kwenye post yangu yoyote ile Instagram. Drop your comment alafu niambie unadhani ni nini ambacho kitatokea. And of course we all know kwamba kupitia Love Zone ya Kiss FM tunatoa a very big package. I always say this kwamba tunakupa kila kitu, yani everything that you need unaipata kwenye Love Zone ya Kiss FM kwa sababu tunajua ni nini ambacho unakihitaji. Na this time around kupitia simu.